Karibu katika dondoo za habari kutoka hapa Balabala TV The Purple Estate. Msomaji wako ni mimi Donald Balabala. Karibu. Tukianza na dondoo za habari kitaifa, nchini Tanzania, mjadala umeibuka bungeni kuhusiana na athari za vita vya Marekani na Israeli dhidi ya Iran, huku baadhi ya wabunge wakisema kuwa Tanzania haiko salama kutokana na vita hivyo na kuihoji serikali ni kwa namna gani imefanya tathmini juu ya athari za vita hivyo kwa mipango ya kiuchumi na hatua ambazo imejipanga kuzichukua. Na katika rubaa za kimataifa, Rais wa Marekani Donald Trump amesema ameyaharibu majeshi ya majini na anga ya Iran pamoja na kudhoofisha uwezo wake wa makombora na mpango wa nyuklia. Rais Trump amesema operesheni za kijeshi dhidi ya Iran zinakaribia kukamilika na vita hivyo vinaweza kumalizika hivi karibuni. Katika hotuba yake kwa taifa, Trump alidai kuwa Marekani imeyaharibu majeshi ya majini na anga ya Iran pamoja na kudhoofisha uwezo wake wa makombora na mpango wa nyuklia. Na kwingineko katika michezo na burudani, naibu waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma amesema ongezeko la wachezaji wa kigeni katika Ligi Kuu Tanzania Bara limeongeza ushindani na kuinua viwango vya wachezaji wazawa. Mwinjuma amesema hayo leo bungeni jijini Dodoma, akieleza kuwa ushindani huo umeongezeka ubora wa wachezaji wazawa na kuwawezesha kupata nafasi zaidi katika timu ya taifa kutokana na kuimarika kwa uwezo wao. Ligi Kuu NBC na soka Tanzania Bara imerejea tena baada ya mapumziko mafupi, yani international break, na michezo imeanza kuchezwa baada ya kutamatika kwa mchezo kati ya Singida Black Stars na Azam hapo jana. Leo hii Simba Sports Club pamoja na Coastal Union wanatarajia kukichapa katika uwanja wa Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam. Na hiyo ndiyo tamati ya dondoo za habari kutoka hapa The Purple Estate Balabala TV. Mimi ni Donald Balabala, andika Don Balabala au Kizazi Juaji pale Instagram. Usisahau kunifollow.